Kasri ya Buckingham imetangaza rasmi kutokea kwa kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili. Katika taarifa hiyo, kasri imesema Malkia Elizabeth amefariki dunia katika kasri ya Balmoral mchana wa leo. Mfalme na malkia watarajiwa watasalia katika kasri ya Balmoral jioni ya leo na wanatarajiwa kurejea jijini London ifikapo kesho. Na BBC idhaa ya Kiswahili inafanya matangazo maalum baada ya taarifa hii ya kifo cha Malkia. Taarifa ya kifo cha Malkia imeshtua dunia nzima. Kifo chake kinafikisha tamati ya utawala wa muda mrefu zaidi katika historia ya ufalme hapa Uingereza. Akiwa amekuwa uongozini kwa miongo 7, kipindi chote hicho Malkia Elizabeth alikuwa anafahamika kwa kazi zake za utumishi wa umma. Kiongozi wa nchi ya Uingereza ambaye alikuwa nguzo muhimu kwa taifa hili la Uingereza. Malkia Elizabeth wa Pili alichukua uongozi mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 25 tu baada ya baba yake Mfalme George wa Sita, wakati tu Uingereza ilikuwa ikijizoazoa kutoka katika vita vya pili vya dunia. Malkia Elizabeth ni kiongozi ambaye alisafiri zaidi katika historia ya ufalme, malkia wa mataifa 16 na pia kiongozi wa Jumuiya ya Madola yenye nchi 56. Kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili kinamaliza enzi ya utawala wa Elizabeth ambayo ni ukurasa mrefu katika utawala wa Uingereza. Utawala wake ulikuwa tofauti na utawala mwingine mrefu katika historia ya Uingereza na Jumuiya ya Madola.
Ripoti na taarifa ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza yuko chini ya uangalizi wa madaktari kutokana na matabibu wake kuwa na wasiwasi juu ya afya yake. Taarifa hii ni kulingana na kasri la Buckingham mchana huu, wakati jamaa wa familia ya kifalme wakielekea Scotland kuungana na kiongozi huyo wa ufalme wa Uingereza. Mengi zaidi.